Ni siku ya Ijumaa ambapo tunakutana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni siku ya tarehe 17 mwezi wa pili 2017, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania, yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema Manji huyu apandishwa kizimbani akituhumiwa kutumia dawa za kulevya. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini pia habari nyingine inasema orodha aliyofunguliwa kesi Chadema inatisha, polisi yanawa mikono askari 9 wa Makonda. Habari hizi zote zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo kuna habari inasema saa 168 za hekaheka kwa Manji mahabusu. Pia kuna habari inasema Chadema abariki Mbowe kumshtaki Makonda. Habari hizi zote zinapatikana katika gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Habari Leo kuna habari inasema vituo 155 vya QT kufutwa, lakini pia waliofukuzwa Msumbiji wafikia 193, Manji ashtakiwa kwa kubiwa unga. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, habari kubwa inayosema Manji huyu apandishwa kizimbani akituhumiwa kutumia dawa za kulevya. Na habari hii tukiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili linasema Yusufu Manji jana alipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kutumia dawa za kulevya katika siku ambayo mashabiki wa klabu ya Yanga waligeuza viunga vyake kuwa uwanja wa eneo la mzaha. Mashabiki wa Yanga ambao Manji ni mwenyekiti wake jana waligeuza viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kama uwanja wa sinema baada ya kusikika kama wakibishana na waandishi wa habari waliokuwa wakipiga picha za matukio. Jana saa 7:57 mchana, defender ya jeshi la polisi lenye namba za usajili T 475 BNM iliingia katika viunga vya mahakama hiyo kwa kasi, huku ikiwa na askari kanzu ndani yake pamoja na Manji ambaye pia ni diwani wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mbagala Kuu na mfanyabiashara maarufu nchini. Saa 8:57 hakimu mkazi mkuu mfawizi Cyprian Mkeha aliingia katika ukumbi wa namba 1 wa mahakama hiyo akifuatiwa na mshtakiwa huyo. Karani wa mahakama Sara Mulokozi alimsomea mshtakiwa mashtaka yake. Mulokozi alidai kuwa kati ya Februari 6 na 9 mwaka huu eneo la Upanga Seaview jijini Dar es Salaam, Manji alitumia dawa za kulevya aina heroin. Manji alidai sio kweli, akikana mashtaka hayo. Mkurugenzi wa mashtaka msaidizi ADPP Oswadi Tibabwe Mkonya alidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na aliomba mahakama kupanga tarehe nyingine ya kutajwa. Mawakili wa utetezi Alex Mgongolwa na Hudson Mdusepio waliomba mahakama kumpa mshtakiwa dhamana kwa sababu mashtaka yanayomkabili yanadhaminika. Hakimu alisema mshtakiwa atakuwa nje kwa dhamana kwa kusaini hati ya dhamana shilingi milioni 10 pamoja na mdhamini mmoja wa kuaminika. Katibu wa klabu ya Yanga Charles Boniface Mkwasa alimdhamini Manji ambaye aliachiwa kwa dhamana hadi Machi 16. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema unga afikisha 24 kwa DPP, na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati vita dhidi ya dawa za kulevya inayohusisha na kutumia, kuuza na kusafirisha ikiendelea kushika kasi, majalada 24 yamewasilishwa polisi kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa ajili ya kuandaa ili kupelekwa mahakamani. Kamanda polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro aliwaeleza waandishi wa habari jana kuwa muda wote kuanzia sasa watuhumiwa hao 24 watafikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka yanayowakabili. Kamanda Sirro alisema mpaka sasa watuhumiwa waliofikishwa mahakamani mkoani Dar es Salaam kuhusiana na kampeni ya madawa ya kulevya inayoendelea ni 16, na alisema tangu vita vipya dhidi ya dawa za kulevya ianze Februari mosi hadi juzi, jumla ya watuhumiwa 349 walikamatwa kwa makosa ya kupatikana na dawa za kulevya. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema orodha aliyofungula kesi Chadema inatisha, na habari hii tukiitazama kwa undani zaidi inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema wanachama na viongozi wake 215 wamefunguliwa kesi katika mahakama mbalimbali nchini tangu kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Chadema imesema wanachama hao wamepandishwa kizimbani katika jumla ya kesi 78, huku wengi wao wakinyimwa dhamana na wale waliopatikana na hatia walipewa adhabu ya vifungo bila kupewa fursa ya saini. Kutokana na hali hiyo, Chadema inatarajia kuandaa orodha itakayoainisha kesi zote za jinai ambazo bado zipo mahakamani pamoja na kuonyesha aina mashtaka na vifungo vilivyotolewa kwa vyombo vya habari na taasisi za ndani na nje ya nchi. Makamu mwenyekiti wa Chadema Profesa Abdalla Safari alisema hayo jana wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mrejesho wa kikao cha kamati ndogo ya kamati Kuu ya Chadema kilichokaa Jumanne. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa huu wa tatu kuna habari nyingine inasema vita dawa za kulevya sasa ingia Zanzibar. Watu wawili wametiwa mbaroni visiwani Zanzibar kwa tuhuma za kukutwa na nusu kilo ya dawa za kulevya aina ya heroin. Kamishna jeshi hilo Hamdani Omari Makame alisema watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili baada ya upelelezi kukamilika. Kamanda Hamdani alisema watuhumiwa hao walikamatwa na dawa hizo wakati wakizisafirisha kutoka Tanzania bara na kuzileta visiwani humo kupitia bandari bubu. Aidha, Kamanda Hamdani alisema polisi inaendelea na operation ya kuwasaka na kuwahoji watu wanaodaiwa kujihusisha na biashara hiyo, na kwa mujibu wa Kamanda Hamdani watu 90 wamehojiwa na jeshi tangu Jumatatu na upelelezi utakapokamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe inasema polisi yanawa mikono askari 9 wa Makonda, na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi inasema askari polisi 9 kati ya 13 waliotajwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda kujihusisha na mtandao wa mihadarati Dar es Salaam jana walikabidhiwa kwa kamishna mkuu wa mamlaka dawa za kulevya kwa ajili ya upelelezi zaidi dhidi ya tuhuma zinazowakabili. Kamanda polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro alisema hayo jana kuwa polisi hao waliondolewa kituo cha polisi kati jana mchana na kupelekwa ofisi ya kamishna mkuu wa mamlaka dawa za kulevya kwa ajili ya kuendelea na upelelezi ikiwa ni pamoja na kuwahoji. Alisema upelelezi ukibaini askari hao wanajihusisha na vitendo hivyo, hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Baada ya kutajwa na Makonda katika awamu ya kwanza utajaji wa majina hadharani ya watu wanaotumia wenye taarifa kuuza au kufanya biashara hiyo, askari hao walisimamishwa kazi kwa mujibu wa sheria ili kupisha uchunguzi kufanyika dhidi ya tuhuma hizo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe ni habari ya michezo ambayo inasema Mavugo ing'arisha Simba shirikisho. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Chadema yabariki Mbowe kumshtaki Makonda, na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kimejipanga na kitampatia mawakili wa chama mwenyekiti wake Freeman Mbowe katika hatua yake ya kumfungulia kesi ya kikatiba na madai mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Februari 8 mwaka huu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitaja majina 65 kwa tuhuma za kujihusisha na biashara za dawa za kulevya akiwemo Mbowe na kuwataka kuripoti kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kwa ajili ya kuhojiwa. Lakini siku moja baadaye Mbowe aliitisha mkutano na waandishi wa habari akiwa mjini Dodoma, ambapo alieleza kutofika polisi kwa wito wa Makonda akisema hana mamlaka hiyo isipokuwa pale tu taratibu za kisheria zitakapofuatwa. Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni aliweka bayana nia yake ya kumfungulia mashtaka ya madai Makonda kwa kumkashifu na kumchafulia jina. Akitoa maazimio ya kikao cha kamati ndogo ya kamati kuu ya Chadema jijini Dar es Salaam jana, makamu mwenyekiti wa chama hicho Profesa Abdalla Safari alisema kamati hiyo inaunga mkono hatua ya Mbowe kumfungulia kesi ya kikatiba Makonda. Profesa Safari aliwataka wote ambao walitajwa na wanaamini kuwa walionewa kujihusisha na biashara au utumiaji dawa za kulevya wafungue mashauri mahakamani. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania kuna habari inasema TRA ya kusanya shilingi trilioni 8.42 kwa miezi 6. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema Samia 68 za heka heka kwa Manji mahabusu, mahakama yampa dhamana Masogange apelekwa kwa mkemia mkuu. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine zinasema mtendaji wa kata Singida anusurika kuuawa na fisi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Pia kuna habari ya michezo inayosema Arsenal weka rekodi ya kufungwa mabao mengi. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo tukiliangalia nalo kwa siku ya leo katika kurasa kwa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema Manji ashtakiwa kwa kubuya unga, Masogange apelekwa kwa mkemia mkuu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inasema vituo 155 vya QT kufutwa. Habari hii tukiitazama kwa undani zaidi inasema taasisi ya elimu ya watu wazima TEWW inatarajia kuvifutia vituo 155 vinavyotoa mafunzo ya elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi maarufu kama QT kutokana na kukiuka taratibu zilizowekwa na kushindwa kufuata masharti ya usajili.
Naibu mkurugenzi taaluma wa taasisi hiyo Dr. Kasim Nihuka alisema hayo Dar es Salaam jana wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mpango wa utoaji elimu wa sekondari nje ya mfumo rasmi kwa njia ya mafunzo ya jioni. Dr. Nihuka alisema miongoni mwa masharti yaliyokiukwa na vituo hivyo ni kutolipa ada ya utaratibu ambao ni shilingi 20,000 kwa kila mwanafunzi aliyesajiliwa na vingine mazingira yake ya kufundishia hayaridhishi. Alisema kutokana na hali hiyo, taasisi hiyo imetoa muda kwa waendeshaji wa vituo hivyo ili warekebishe kasoro hizo na ifikapo Machi mosi mwaka huu kama hatazishughulikia changamoto zao vituo hivyo vitafungwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema waliofukuzwa Msumbiji wafikia 193 ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia polisi TAMWA wamuokoa binti mwenye umri wa miaka 13 aliyeandaliwa kuposwa. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Manji apanda kizimbani, Masogange apimwa, polisi 9 wakabidhiwa kwa Sianga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema Chadema kuendeleza tena operesheni Ukuta. Pia kuna habari inasema jinsi harusi inavyowatesa watumiaji dawa za kulevya, minyoo ni janga jipya lisilofahamika nchini. Lakini pia ofisi za kafu zaidi ya 30 zafungwa kwa ukata. Habari nyingine zinasema CAG mstaafu aonya suala la viwanda. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Simba badili kikosi Yanga. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Manji kotini asomewa shtaka la kutumia dawa za kulevya, asaini bodi ya milioni 10, apewa dhamana. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema tamko la viongozi Mwanza, Seif adaiwa kuihujumu CUF, wasisitiza kumtambua Profesa Lipumba, wahoji kufungwa kwa akaunti 87. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Masogange wenzake 17 wafanyiwa vipimo dawa za kulevya, lakini pia serikali yafafanua waliorudishwa nchini kutoka Msumbiji. Pia kuna habari inasema wanaochochea vurugu hawana nafasi, asema Majaliwa. Simba ichapa Lioni bao 1-0 kombe la FA. Habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Majira, unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa zake za ndani. Gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wake mbele kuna habari inasema Yanga ya muokoa Yusufu Manji ni baada ya kufikishwa kotini arudishwa tena wodini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari inasema Chadema asema ganzi ya Mwinyi, Mkapa Kikwete eleza taifa, wasema ukimya wao kwa Magufuli ni hatari kwa Tanzania. Habari hii unaweza pia kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Bibi wa miaka 64 ajifungua mapacha ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 17. Lakini pia kuna habari inasema Mwakembwe ashambuliwa kila kona, Maalim Seif asema mabadiliko hayazuiliki, Simba yatinga nusu finali Azam Sports. Ni habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukilitazama gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wake mbele kuna habari inasema vita dhidi ya dawa za kulevya, Manji kizimbani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia Masogange apelekwa kwa mkemia mkuu kupimwa, ni habari pia hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Serikali kuchunguza waliofanyiwa Tanzania Msumbiji ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia Majaliwa atoa onyo kali kwa wachochezi, Jafo aweka kikangoni waganga wakuu wa mikoa. Lakini pia Daa yaongoza kwa mapenzi ya jinsia moja. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, kuna habari inasema Chadema alilia viongozi wastaafu, yawataka wajitokeze kuishauri serikali kuhusu katiba, yalalamikia wafuasi wake wafanyabiashara kukamatwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema vilio simanzi dua vya tawala kesi ya Manji, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema sababu 10 vyuo vikuu nchini kupoteza sifa, ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo.
Wateja simu za mikononi wapungua, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema wanasheria wapinga hoja ya Mwakyembe, mashitaka ya kumkompea na wenzake kwanza Machi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 24. Lakini pia kuna habari inasema wanne Yanga mguu nje ndani kuiva Ngaya kesho. Habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari ya michezo, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema chezea Manji wewe milioni 10, kiwango cha dhamana alichowekewa Manji ili kuachiwa huru mtaani. Fedha hizo zililipwa na katibu mkuu wa Yanga Boniface Mkwasa. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema chezea Manji wewe milioni 10, kiwango cha dhamana alichowekewa Manji ili kuachiwa huru mtaani. Fedha hizo zililipwa na katibu mkuu wa Yanga Boniface Mkwasa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema tuwafunge 5 kwani wao Arsenal wao wa Komoro, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Masogange mambo mazito polisi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema kwisha Arsenal Wenger sasa hana kwa kupumulia, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Champion kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema majambazi wamvamia Pluji Mwampora gari, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani ya gazeti la Champion. Lakini pia siku 8 za mateso Manji out, ni habari hiyo nyingine pia. Lakini pia mnyama mtafuna Leon Taifa, Mavugo afanya kweli Taifa, Julio anacheka. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Masogange kupandishwa kizimbani leo ni habari nyingine hiyo. Lakini pia Man U sasa itatisha. Habari hizi zote zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema mtamuua huyu mzee kwa pressure, mtamuua huyu mzee kwa pressure, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Lakini pia Bayern 5-1 Arsenal ni habari nyingine hiyo ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Gazeti la Bingwa nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga yasema Simba imekula kwenu, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Simba ya toboa yaipiga Lyon bao 1-0, yatinga robo final FA yaisubiri Yanga Februari 25. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Mkwasa mtoa Manji kwa milioni 10, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema Arsenal mlibugi kumwacha N'Golo Kante, Sergio Ramos afurahia unyama PSG kwa Barca. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema roho mbaya, Ramos afurahia unyama wa PSG kwa Barca, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Waarabu wamnyakua Maki, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 25. Msopenda Wenger amesikia hii, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 22. Ray inasema Madrid tunawasubiri Italia. Lakini pia kuna habari inasema Pochettino akwepa kibarua Barca, Benzema mfunika Ronaldo Ulaya. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Na tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV. Lakini kama kawaida, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kila taarifa tutakayoipata uwe wa kwanza kuipata. Jina langu naitwa Alice Tupa.